Ndio anasema msinie yaliyo makuu kupita kiasi chenu,
That's why he says, don't think of much bigger than your capacity.
bali kila mmoja anie
But everybody to think
sawasawa na vile alivyojaliwa na Mungu,
according to how you've been enabled by God himself.
ukiwa na imani kwamba Bwana aliyenifikisha hapa atanifikisha na kule.
Having the faith that the Lord who brought me to this end will also move me further.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God. Him to exalt you in his own due time. In his own due time. In his own due time. In his own due time.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 5:6 kuendelea, awakweze kwa wakati wake.
That is first epistle of Peter 5:6 there. Him to exalt you in his own due time.
Mwe watu wa kumngojea Bwana, mwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
Be people who wait for the Lord. Be people who trust in our God.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a serving God.
Ukimtumaini yeye hutahayariki.
Trust in him, you won't be ashamed.
Dhiki iko, kutofaulu kuko, yaweza kuwa kutofaulu kumekuja, ni Mungu anataka akupandishe daraja lingine la imani.
Tribulation is there. Failures are there. Maybe failures have come. God wants to uplift you to another level of faith.
Haleluya.
Hallelujah.